Hivi kwa kulala kote nashindwa. Nimehifadhi na mtu mwingine akaniambia kwamba mimi hapa nataka nipangishe. Kamwa na mimi tena nikaamua niondoke. Hivyo hapa ninaposema nalala nje hapa nilipo ninaposema. Silali ndani, nalala nje.
Tunasikia tu mshindo ule mkubwa, ndio tukaanza kutoka. Mbona mshindo mkubwa, kuna nini? Baada ya kutoka nilikuwa na baadhi ya wageni hapo nje, ndo akaanza kufungua hilo geti, ndo kukimbilia hapa, tunakuta nyumba ile tayari ishashuka chini.
Toka mzee alivyofariki naona mazingira yakawa yamebadilika. Na maana kama ule ugumu ukazidi kuwa tena ugumu zaidi yake.
Waswahili wanasema ng'ombe wa masikini azai. Hii imetokea kwa mjane Maua Mohamed katika eneo la Ulongoni hapa Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, ambapo ndiye aliyenisukuma kufunga safari hadi hapa kuhusiana na maisha yake ambayo anayoyaishi. Amejikuta akiishi maisha magumu mara baada ya mume wake kufariki katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, na sasa katika mazingira magumu zaidi kufuatia nyumba ambayo wameachiwa kama msaada kuishi kuanguka. Mimi naitwa Hamisi Mguta na hii ni ripoti ya Wasafi Digital kutokea hapa Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani, tukihakikisha kila kitu ambacho kinapaswa kukufikia popote pale ulipo kinakufikia kwa wakati.
Kama unafikiri mwaka 2023 umeuanza vibaya, labda kwa kukosa pesa za matumizi na kuhudumia familia ama kuandamwa na madeni, basi fikiria upande wa bibi huyu mjane Maua Mohamed aliyejikuta akiuanza mwaka kwa kulea familia yenye watoto watatu katika maisha ya kutangatanga baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kwa hifadhi kuporomoka. Awali, Maua na mumewe waliishi kwenye nyumba hii iliyopo Ulongoni B, eneo la Mwembe Supu kama wapangaji, lakini baada ya mume wake kufariki, mmiliki wa nyumba hii aliamua kumpa msaada wa hifadhi bila kulipa chochote, huku akisalia na maisha magumu yaliyopelekea kufanya kazi ngumu ili apate pesa ya kusaidia watoto wake. Wakati ugumu huo wa maisha ukiendelea, Januari 22 mwaka huu 2023, nusu shari ikawa shari kamili.
Kwa sababu mshindiko wa nini wa baridi, ukisha baridi mvua, tunasikia nyumba likadondoka tu. Likadondoka, tukaamua tena tunaamua tuliache tena mpaka sasa hivi. Sasa hivi kwa kulala kote nashindwa. Nimehifadhi na mtu mwingine akaniambia kwamba mimi hapa nataka nipangishe. Kamwa na mimi tena nikaamua niondoke. Hivyo hapa ninaposema nalala nje hapa nilipo ninaposema. Silali ndani, nalala nje.
Wakati tukio linatokea nyinyi mlikuwa wapi mpaka pengine mmepata bahati ya kutoka bila kupata madhara yoyote?
Tumetoka tu ndo tunatukia kitu hicho ndo kinadondoka. Imedondoka ndo tukamua mwanangu nikamua nikamvute huyu nikamtoa nje, ndo tukakaa kidogo nusu saa likaja tena tukamalizia upande tena wa pili, tukajua kwamba baridi tu linakuja tu kwa kasi, kumbe linakuja lingine linadondoka lingine mpaka nyumba yote ikateketea yote imeisha.
Kwa maana ilikuwa ni upepo ama nyumba yenyewe tu ilikuwa tayari ishaanza kuonyesha dalili zozote kwamba siku
Ilishaanza nini dalili yote ishaonyesha.
na ufa?
Ilikuwa na ufa kidogo.
Vitu ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba mmevihifadhi wapi?
Nimeamua nihifadhi hayo, nimeviacha nje sasa. Nimeomba kwa jirani, nimeviweka kote kwenye mwembe hapo vimekaa tu. Naogopa kwa sababu hao wenzangu hao wanaokota makopo wanajua kwamba watavibeba tu.
Humu ndani mlikuwa mkiishi wangapi?
Tulikuwa tunaishi wanne tu na watoto wangu. Na mwingine na ndio hivyo naye anakuambia akienda akwambia sina kitu, anaamua anarudi. Mtoto ukimwambia sina hela, anakuambia tunalala na tunalala. Singine siku tatu siku nne hatujala.
Na wengine?
Hao hao wawili tu watoto wangu na pamoja na huyu. Na huyu hapa ndo hajaanza kusoma wala nini.
Na nyumba ilikuwa na vyumba vingapi?
Ilikuwa vyumba vitatu.
Toka mzee kufariki naona mazingira yakawa yamebadilika. Na maana kama ule ugumu ukazidi kuwa tena ugumu zaidi yake. Kwa na kwa upande wangu mimi sikubahatika kusoma sana, ila nilipata tu ule ujanja tu wa kujuana juana tu na watu, nilipata vibarua hapa hapa. Ndio hivyo mpaka sasa hivi ndio hivyo vinafanya leo nipate 1000 kesho nipate 2000, maisha yanaendelea. Lakini kwa janga lilotukuta sasa hivi ni ya kubomokewa na nyumba. Na maana ndio nyumba ambayo tulikuwa tunaitegemea ambayo tutaishi, lakini ndio hivyo imebahatika kubomoka. Kwa sasa hivi hatuna sehemu yoyote ya kusema labda Kuishi nini hatuna. Na kingine hata kwa biashara, kwa mama hamna biashara yoyote ambayo anaifanya. Nataka kusema kumuingizia hela, hapana. Zaidi tu ya vibarua locally hapa, kesho kapata sehemu fulani kachota maji, na mwenyewe nikihangaika huku, kwa kila nikuta ninachokipata ndio ambacho tunatumia. Kwa kikubwa ni sasa hivi kwa kipindi hiki kigumu, labda tungepata hifadhi ya nyumba au sehemu tungeishi. Na kingine ningepata labda msaada wa biashara, kama ningekuwa na pesa ningeweza kufungua biashara yoyote au source yoyote ya kutuingizia hela, sababu kikubwa ni tuseme masuala tu ya kula, ndio huwaga ni shida. Kwa hiyo kama ukibahatika kupata pesa haina shida, na sehemu ya kuishi naweza kufanya kitu ambacho kaendeleza maisha. Ni hivyo tu.
Hapa mlikuwa mnaishi ni kwa nani na mlikuwa mnalipa kodi ama?
Kwa hapa mwanzoni tuliishi na mzee, tulikuwa tunalipaga kodi, ilikuwa ni sio nyumba yetu, tulipangisha, tukawa tunaishi, mzee akawa analipa kodi, ila baadaye baada ya mzee kupata matatizo ya kuumwa umwa, mwenye nyumba akawa tena kodi tena akasema basi kodi achaneni nayo, wenyewe ishini tu. Kwa mpaka ikafika hatua mzee kufariki, na hata mwenye nyumba nilipompa taarifa bwana mzee amefariki, akasema basi sawa, poleni. Kwa hiyo sisi tukaendelea kuishi tu hivyo hivyo, hatukuwa tunalipa kodi, yani tulikuwa tunaishi tu tuseme ni free. Kwa mpaka nyumba imebahatika kubomoka ndio hivyo.
Mimi ni nyumba yangu ni hapa. Kwa hiyo wakati tuko nyuma kule tuna shughuli zetu, tunasikia tu mshindo ule mkubwa. Ndio tukaanza kutoka. Mbona mshindo mkubwa, kuna nini? Baada ya kutoka nilikuwa na baadhi ya wageni hapo nje. Ndio akaanza kufungua hilo geti. Ndio kukimbilia hapa tunakuta nyumba ile tayari ishashuka chini. Lakini kwa bahati nzuri kwanza tukaanza kuwaangalia kama wao wako salama. Kweli walikuwepo salama, yeye na mwanae walikuwepo hapa wanafua. Basi na majirani tena kuanza kujisogeza sogeza hapo ili kuanza kuokoa vile ambavyo vinavyoonekana. Kwa tukatoa toa hapo baadhi ya vyombo vyake pale, nimevihifadhi hapo ndani kwangu vingine. Anao vijana ambao anaonekana hapo ni wawili, ni vijana tu lakini hawana shughuli zozote, ni wapo tu za kuungaunga tu basi, lakini sio kusema labda kumkizi wamsaidie mama yao, hawana nafasi hizo kwa kweli. Maisha yake huyo mama ni magumu. Sisi ndo jirani zake. Atoke ndo aitwe, uje unichotee maji, ndo anapata riziki. Una nguo chafu, anaenda anamfulia mtu, anamfanyia usafi mtu nyumba, ndo anapata riziki huyo mama kwa kweli.
Kwa kweli kwa ndugu kama ndugu wajaribu kuja kumsaidia, kwa kweli hatujawaona. Kwa sababu kama angekuwa anasaidiwa na ndugu tungeona ile ahueni yake. Lakini mpaka hapo, sababu najua familia nyingine zinakuwa ni duni. Anajitosheleza mwenyewe tu, kile kidogo kinamtosha yeye. Sasa kile kukigawa kumletea na yeye, huenda inakuwa hakuna. Kwa hiyo hatuwezi kusema labda ana ndugu wale labda wa familia kubwa sana, labda wenye uwezo. Kwa kweli hatujawaona. Tunaomba ndugu, kama ndugu wapo, tunawaomba waweze kumsaidia, tuungane nao sisi pamoja na misaada mingine itakayotoka ili kumsaidia huyu mama na yeye aweze kuishi katika mazingira ya kawaida kama tunavyoishi sisi wengine, mazingira ya kawaida tu.
Kama Watanzania wapo wenye kuangalia watu ambaye maisha ambayo wanatakiwa wanastahili ya kupata riziki. Kwa kweli mama anatakiwa msaada wa kupatiwa riziki. Vitanda vyake, vitu vyombo vyake vyote vimeharibika haribika vingi, atakiwa msaada huo. Ikiwezekana hata msaada wa kumpatia chumba kimoja viwili, atakiwa apatiwe mama kwa kweli. Hali yake ni maskini sana. Na kama unafahamu hali yenyewe ngumu, tunakaa mtaani na sema maisha yetu kama hivi. Tunamwangalia katika maisha, tunataka kumsaidia, lakini hali ngumu. Siku nyingine anashinda na njaa mama huyo, anashinda na njaa na mtoto huyo hapo huyo. Kwa hiyo watangazaji, kama mmekuja, kwa kweli tunashukuru kuja kwenu, kuja kutafuta hali ambaye ya huyu mama. Kwa kweli maisha yake magumu, mazito sana maisha yake kwa kweli. Toka aanze kuugua mume wake maisha yake magumu, mpaka amefariki mume wake maisha yake magumu. Kama unafahamu mtafutaji mwanaume Mwanaume kama hayupo basi mwanaume unakuwa mwanamke unatapatapa tu. Hujui unagusa hapo, ndio maana nikamwambia alafu hadi vile wakulima huko mbele juu juu huko ili apate riziki. Sasa kipande cha shilingi 10,000 analima hadi mwezi mzima. Pande kubwa ya shilingi 10,000. Wakati 10,000 hiyo ukiipata kwa siku moja na yeyuka muda huo imeisha. Wakati siku chungu nzima analima. Kwa ila shida inabidi ajipokee alime. Kwa hiyo mama bado anatakiwa msaada mkubwa apewe wa chakula, mavazi, mtoto aende shule huyo. Ikiwezekana hata msaada wa kujengewa hata kama sehemu kidogo cha vyumba viwili angalau asitike mama watu. Lakini sisi tunamwangalia mtaani hapa hali zetu ziko ovyo. Hatuna msaada wa kumpa. Angalau msaada wetu huo mdogo mdogo wa kumpatia kilo 2, kilo 1 ya unga, umempatia 500. Lakini kwa kweli msaada mkubwa mama atakiwa apate.
Mimi shida yangu mimi nipate nyumba tu ya kulala. Nipate hata kuuwai nyumba, nipate ninunue nyumba kabisa, ninunue nyumba nikae, lakini sasa kinyume cha hapo nitatoa wapi hela sasa? Na mume wangu ndo kameshafariki sasa, nitafanyaje hapa? Nitaenda wapi? Nitakaa kwa ndugu matoke mwisho wake wapi sasa? Kwa sababu ndugu atakukaribisha siku ya kwanza, ya pili nitakuja kugombana. Na mimi hapa nipo sina hata msaada wote.
Ikiwa umeguswa na unahitaji kutoa msaada wowote kwa familia hii, unaweza kuwasiliana na mtoto wa Bibi Maua, Halfani Omari, kwa namba 0787 31 71 21. Kama unaguswa kuchangia kiasi chochote cha pesa, unaweza kutuma pesa kupitia namba hiyo ya Airtel Money kwa usajili wa jina la Sada Diharibika. Jina langu ni Hamisi Mguta na hii ni ripoti ya Wasafi Digital kutoka Dar es Salaam. Usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Wasafi FM na Wasafi TV, lakini pia YouTube kwa jina la Wasafi Media.